Naombeni wananchi, hii ni fahari yetu. Tuna ubingwa mara tatu mfululizo. Ubingwa mara tatu ndugu zangu. Kila kikombe sasa hivi tukija ham. Ham. Vipi tusijaze siku ya wananchi? Jana klabu yenu imeingiza milioni 280 kutoka kampuni ya Toyota. Kuna wachezaji hawajakutana na kikombe muda mrefu, lakini mechi ya tatu tu ya Yanga wameshachukua ndoo, wamevaa medali. Mechi ya tatu tu. Mechi tatu haijamchukua miaka 4 wala 7. Mechi hizi. Hamu ya kikombe, hamu ya mataji ndicho ilicho nacho hivi sasa Young Africans. Sasa tutafanya hamasa, mimi na mwenzangu na timu ya habari yote, tutakuja kwenu kwenye maredio, kwenye ma TV, tutafanya marosho, tutatumia njia zote za hamasa ambazo kwa siku zote hizi wenzangu wamekuwa wakizifanya. Tutaendelea kuzifanya kwa nguvu zaidi. Matarajio yetu tuwaonyeshe how Yanga is big in this country. Tuwaonyeshe kwa vitendo. Sisi ndio defending champions wa nchi hii. Sisi ndio champion of all time wa nchi hii. Sisi ndio klabu maarufu na mashuhuri zaidi nchi hii. Vipi tushindwe kujaza watu 57,000? Jana pale watu 40,000 wameingia. Na kuna kitu jana nimejifunza, na wenzangu mnaoangalia mechi mtakuwa mashahidi. Mechi goli la kwanza nilikuwa naangalia na babangu nyumbani, washabiki wao hawajaondoka. Azizi akawapiga chuma cha pili, wapo wameng'ang'ana tu. Mzize akaweka chuma cha tatu. Kwanza mmeona ile pasi aliyoifanya Prince Dube, mmeangalia kwa jicho la rehema au kapata ule mpira akafanya delaying, ile delaying kama sekunde 6, ana dribble, anasubiria apite, akachomeka kitu tu, kenda ka goli la tatu, hawajaondoka, wamo bado. Azizi akaenda akawaadhibu kwa makosa yao, goli la 4, hawajaondoka, wameondoka, akatoa kikombe. Tunatakiwa tujifunze for the future kwa washabiki. Kuna kitu nimekinotice, nadhani hali mwenzangu mmekiona. Mwisho, tuna jezi. Sitegemei mwana Yanga aje pale bila jezi ya Yanga. Jezi zetu nzuri sana, zina ubora wa hali ya juu. Wanunuaji wa bei ya jumla washajua bei zao, na sisi wa rejareja.
Jumla zishaisha.
Jumla zishaisha. Sheikh, tumemaliza 500,000 leo jumla. Ndio, nadhani tumeleta pesa 100 si 500,000 brother. Haya, warejareja bado hapa klabu sio nauziwa. Hapa klabu zinauzwa, lakini maduka yote ya GSM. Nendeni mkanunue jezi, wananchi, wana Yanga.
Jezi sio tambara.
Na ile sio yeye kama alivyosema Ali, sio tambara. Ni jezi nzuri kweli kweli, mashallah. Kwa hiyo nawaomba sana wana Yanga, tununue jezi, tukate tiketi zetu, sisi tutakuja kwenu kuendelea kufanya hamasa na tutaikimbiza kweli kweli. Lakini mwisho kabisa nawaahidi ndugu zangu, hiyo tarehe 4 haijapata kutokea. Yaani mimi nashukuru sana ratiba ya wenzetu imetangulia tarehe 3. Wallahi tungeanza sisi wangeahirisha show yao. Na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, kile nilichokusudia kufanya Asingesubutu mtu mwingine na hata sogea mtu mwingine kushika mic. Introduction hii haijapata kutokea. Siji na kufunga kamba za viatu, nakuja kivingine, nakuja na kitu kipya, nchi ijue hii ndio Yanga Afrika. Ndugu zangu, nawapenda sana. Mungu ibariki Young Africans. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka nchi imepata kusikia nini kitatokea Agosti 4. Na mimi niwaambie
Tanzania ambao wanatufuatilia kupitia mdhamini wetu Azam TV na media zilizopo hapa. Leo ni siku adhimu, ni siku kubwa, ni siku yenye maana kubwa kwa ustawi wa Yanga, lakini na ustawi wa football ya Tanzania. Tumetangaza shughuli zetu za wiki nzima kuelekea tarehe 4, siku ya kilele. Lakini pia niwape habari njema, champion wa Kagame Cup msimu huu Red Arrows kutoka Zambia ndio tutakaocheza nayo tarehe 4 pale Benjamin Mkapa Stadium. Red Arrows, mabingwa wapya wa kombe la Kagame, ndio tutakaocheza nao siku ya tarehe 4 pale Benjamin Mkapa Stadium. Wote mnafahamu sifa za hii timu ya jeshi, na wametubonyeza wao, wanakuja na ndege yao ya jeshi. Juzi mliziona zile tarehe 25 kwenye siku ya Mashujaa. Basi Red Arrows nao wanakuja na chuma chao, wanaingia nacho. Tutawasubiri, tutacheza nao tarehe 4 na Jumatatu watarudi kwao Zambia. Hilo la kwanza. La pili, ndugu zangu, jana tumeshinda kikombe, kikombe chenye hadhi. Kampuni ile ya magari ni moja ya makampuni makubwa sana duniani. Tumekwenda pale, hakuna aliyeamini kama tutashinda kile kikombe. Fighting spirit ya wachezaji wetu.
Bongo Trendy TV.